Nikukaribishe mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV katika kipindi cha magazeti yetu leo tarehe 21 ya mwezi Oktoba mwaka 2016 kupitia msomaji wako Kelvin Shayo. Gazeti la kwanza ni gazeti la Ijumaa. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele inatokea katika tasnia ya Bongo Movies, ambapo gazeti hili limeandika siri za chumbani za Uwoya Wolper zaanikwa. Usikose habari hii kiundani zaidi. Habari picha ya wanadada hawa mastaa wa kike wanaofanya vizuri katika upande wa tasnia ya Bongo Movies zikionekana katika ukurasa wa mbele kwa mvuto wa aina yake. Nyingine ni kutokea kwa Lina, habari hii ikisema kuwa Lina amtosa Idris amzoa bwana wa mtu. Habari picha ikimuonesha Lina, mwanadada ambaye anafanya vizuri pia katika upande wa tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Kutokea Bongo Movie nyingine tena, gazeti hili limeandika Wastara adaiwa kumtegea fumanizi mbunge, demu mkali atumika, Wastara abanwa. Habari picha ikimuonesha hapa. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika meneja wa Kiba na madai ya Diamond kununua tuzo USA. Kama tunavyojua D Billion alishinda tuzo kule akiwa na kijana ambaye anamsimamia katika management ya WCB Wasafi, na muongelea Harmonize. Usikose habari hiyo kiundani zaidi uweze kujua lipi aliloliongea meneja wa Kiba kuhusiana na madai hayo ya kununua tuzo. Lakini pia habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika chimbo la Scorpion lageuka kimeo. Nyingine ambayo inaenda kuhitimisha gazeti hili limeandika skendo ya usagaji mapya yaibuka Bongo Movies. Usikose habari hii mtazamaji. Nikiligeuza gazeti hili la Ijumaa la siku ya leo katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Simba Yanga migodi isiyo na wenyewe. Habari hii pia ikiendelea kutuambia kuwa kwa Tanzania unapozungumzia soka unaweza ukataja klabu mbalimbali, lakini lazima uzitaje klabu mbili, Simba na Yanga. Ili mashindano yoyote ya mpira wa miguu yapewe hadhi, yanapaswa kushirikisha timu mbili za Kariakoo, vinginevyo michuano hiyo hata ihusishe vigogo gani haina maana yeyote. Chazi Musonye, katibu mkuu wa baraza la vyama vya soka Mashariki na Kati maarufu kama CECAFA, anatuambia ukweli. Habari hii inaendelea kiundani zaidi, ukweli ambao aliuongea au ambao anatuambia katibu mkuu wa vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati ni ukweli upi huo? Kiundani zaidi mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo Oktoba 21 mwaka 2016. Gazeti hili pia limeendelea kukurahisishia ni kivipi unaweza kuzipata habari zetu za YouTube channel yako pendwa ya Global TV kwa kutembelea website yetu www.globaltvtz.com. Lakini pia upande wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni @globaltvtz. Usiache kutufollow. Pata habari, matukio, exclusive interview, live show, operation Fichua Maovu, bila kusahau stories za town kila siku mtazamaji, na usiache pia kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza au ulikuwa haujasubscribe. Twende moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kujua habari zilizoandikwa kiundani zaidi. Ukurasa wa tatu kuhusiana na Wastara kudaiwa kumtegea fumanizi. Habari hii imeandikwa na kusema kuwa ingawaje walishapeana talaka, mbunge wa Donge visiwani Zanzibar Sadifa Juma ametoa kali ya kufunga mwaka baada ya kumpa tuhuma nzito mtalaka wake star wa Bongo Movies maarufu kama Wastara Juma kuwa alimtegea fumanizi. Akizungumza na mwandishi wa habari hivi karibuni alipoulizwa sababu za kutumia picha ya Wastara na mpenzi wake Bonde kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akilalamika kuhusu vitendo anavyofanyiwa na mtalaka wake huyo wakati wameshaachana, aliamua kufunguka vitu vizito vilivyokuwemo kati yao. Alianza kufunguka kuhusu picha. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa tatu, usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia habari nyingine kuhusiana na Kajala kuvaa nguo fupi ni ufuska kivipi? Usikose habari hii imeandikwa na kupewa uzito ukurasa wa tatu. Skendo ya usagaji Bongo Movie mapya kuibuka. Licha ya siku za nyuma kidogo wasanii wa filamu na muziki maarufu kama Baby Madaha kuwahi kusema anakerwa na tabia za kisagaji zinazoendelea ndani ya Bongo Movies, mapya yameibuka kufuatia dash dash dash. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa tatu, usikose kujitafutia nakala yako ili uweze kuipata kiundani zaidi. Kutoka hapo mtazamaji, sina la ziada, nilifunge gazeti hili. Kwa mengi zaidi jitafutie nakala yako, nilisogeze pembeni Nije kwako na gazeti namba 1 la michezo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni gazeti la Champion. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Simba kama kawa kama dawa, huyu mnyama sasa too much, anatafuna hadi mbao. Habari hii inaendelea kiundani zaidi. Kuna habari picha ikiwaonyesha wachezaji. Je, ni mchezaji yupi aliitwa mnyama ambaye ni too much? Habari hii mtazamaji usikose kiundani zaidi. Kazi kwako kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo Oktoba 21 mwaka 2016. Mambo yameanza, Okwi afunguka, Kichuya naye afungukia ushabiki wa baba yake Yanga Sports Club. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Kagera jiangalieni, Pluijm ana hasira balaa. Ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion. Nyingine tena, sakata la kukodishwa, wazee wengine wajitokeza wampinga Kilimali. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Ishu ya Hassan Kessy yaipagawisha TFF ni habari inayotutimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion. Na likiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Messi anafanya anavyotaka, Ozil anafunga anapotaka. Ila nikupe japo kwa ufupi kidogo mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika kiwango ambacho amekionyesha star wa Barcelona Lionel Messi kimefanya aendelee kuthibitisha kuwa yeye ni mchezaji bora na anaweza kufanya chochote anachokitaka. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 20, usikose kujitafutia nakala yako. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika waliofunga mabao mengi ligi ya mabingwa, wa kwanza ni Cristiano Ronaldo, wa tatu ni Messi, lakini wa nne ni Raul. Ronaldo ana mabao 95 kwenye mechi 130, Messi ana mabao 89 kwenye mechi 108, Raul mabao 71 mechi 142, pamoja na wengine wawili ambao habari hii inaendelea kiundani zaidi, usikose ili uweze kujua wengine wawili ni kina nani. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Van Persie asema Ferguson angekuwepo ningebaki Man U. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion. Sina la ziada, mimi naitwa Kelvin Shayo. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na kuwa karibu zaidi na YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Kuzipata habari hizi kiundani zaidi, tembelea website yetu mama na iongelea website ya Global Publishers www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata habari zote hizi kiundani zaidi. Nikutakia wakati mwema, bye bye.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.